Amen.
Wenzangu Waislamu wenyewe mko hapa, Bwana asifiwe sana. Batuyenga moski, Mungu asangiriwa tena ni boni chukizo la uharibifu.
Chukizo la uharibifu.
Ni watu wanajenga kabomolewa, na kisha kubomolewa, haleluya, wakajengwa moski. Na hivi karibuni itabomolewa nayo sasa, ili kujengwa hekalu tena.
Amen. Nini dalili ya kuja kwako
Nini dalili ya kuja kwako Yesu
na ya mwisho wa dunia?
na ya mwisho wa dunia? Swali tatu.
Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye,
Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye.
kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo.
Wengi watakuja kwa jina langu. Hapa kwetu Baraka wapo.
Wapo.
Nikwambie mmoja ameshalala, lakini ila kaburi yake mpaka hivi nafunikwa.
Ndio.
Lakini ya mwanaume Yesu ilifunguliwa.
Amen.
Unaamini ile?
Amen.
Waise. Ilimpata siku moja kwa Radio Baraka, Radio Baraka ile bwana. Mimi ni Mungu mtu kweli kweli.
Alikuwa anajitapa hivyo.
Un homme made in femme. Amen.
Amen.
Kasema ya kwamba yeye ni Mungu mtu kweli kweli.
Kweli kweli.
Nikasema danger.
Danger.
Na baada ya pale sijui kama alifanya miaka 3. Haleluya. Nikasema danger.
Danger.
Mwanadamu ukitaka kuwa Mungu. Amen.
Amen. Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi.
Yesu akajibu akawaambia, mtu asiwadanganye. Wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Simamia, simamia. Bwana asifiwe sana. Haya makanisa yenyewe inapatia watu uhuru wa kufanya dhambi inajaa sana.
Sana.
Nitakwambia la kwanza, Katoliki Romaine.
Kanisa mama.
La kwanza alifanya, umeshaona injili yake, lakini uende kuangalia jinsi watu wanajaa pale.
Apendwa sana.
Mtu akitaka kuingia kanisa anapiga magoti, anapigia nani kile magoti?
Bikira Maria.
Bikira Maria. Ule Bikira Maria nani? Bikira Maria haiko sima yenyewe ile changwa na mchanga ile,
Saki ya sima.
haiko sanamu ile.
Sanamu kabisa.
Ona watu sasa. So anawaacha malaya, hakuna problem. Bala mavazi yote unapenda, kuna shida. Bana chochote chenye unapenda, kuna shida. Sasa yule mtu anajidanganya kuingia ingia kule, sasa huyo mauti anakuja, anashtuka kwa kuzimu.
Oh.
Na miaka yake yote alikuwa mkanisa. Wewe Yesu hakufanya injili ya vile.
Amen.
Alipiga watu fimbo mkanisa.
Amen.
Sema hii mmefanya inakuwa nyumba ya biashara. Ali akakamata fimbo, piga watu fimbo, toka nje, toka nje. Haleluya.
Amen.
Injili, amen, ya makanisa yenye inakokota watu na inapeleka wote kuzimu, kwa sababu wanalala bila Yesu, wanalala wakiwa, kwa sababu maisha yao yote walifanya mambo yenye neno linakatana, walikuwa wakifungwa na madhambi.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Amen. Nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita.
Tuko navyo M23.
Ndio. Ndio.
Acha nianze kabisa kidogo hapo. Mes chers frères, haleluya. M23. Si ndio vita vyenye tuko navyo kila wakati, tena Rwanda inakuja. Haleluya. Lakini haleluya, jeshi sisi tunasema hivi, neno linatuambia hivi, Mkristo ni askari. Sasa Mkristo anapofika mbele ya malaya na anaanguka, ule sio Mkristo. Kwa sababu gani? Hakupambana vita kwa ajili ya kupigana na ule malaya. Neno limemuita yeye ni kijana mpumbavu. Amen. Alors, une armée. Ah. Béret rouge ya Mobutu. Si tulizaliwa wakati ya Mobutu. Béret rouge. Les parachutistes, les commandos. Amen. Rwanda ingefanya nini? Lakini leo, amen, amen.
Amen.
Jeshi. Nikasikia mmoja alikuwa anauliza, stratégie mon général ni kutoka Goma kufika Kalemie. Sasa quelle est une stratégie? Armée. Armée inatupatisha haya. Inafanya haya mudunia mzima. Kongo ndio yenye iko ya ovyo.
Amen.
Qui sont allés en France, en Belgique, revenir, amen, amen. Que l'ennemi lui prenne fuite.
Amen.
Quel genre?
Les genres de formation. Un soldat, c'est un chrétien bien formé.
Amen.
Un soldat, alléluia, anafananishwa na Mkristo. Mkristo anawindwa na dhambi kila siku. Na askari naye kazi yake ni kwa ajili ya kutetea ardhi na raia na mali yake.
Amen.
Sasa ile ardhi wewe unaanza kuihusisha. Quel genre? Mungu atusamehe sana.
Amen.
Niko naomba Mungu. Niko naomba Mungu. Sisi tuko tunaomba Mungu. Leo M23 va rentrer chez eux. Hii yenyewe mnaona hapa hivi ni Mungu wetu.
Amen.
Mnaamini ile? Sababu tumepata haya mdunia ya ajabu. Kristo tumepata haya. Mpaka wengine wanaanza sema wapasera waombake. Bwana tufanye mafungu mtu ya nchi yetu. Mbinguni ana arrêter. Et la guerre va se terminer.
Amen.
Si je serais Félix, si moi pasteur je serais Félix, je dirais ceci. Tous les généraux qui ont pris la fuite aux arrêts. Na nitawapatia mfano mmoja. Simama kwanza. Wakati wa President Abraham Lincoln, Amerika, kulikuwa kapiteni mwenye alikimbia.
Ndio.
Alipata formation, kisha kupata formation akaya sasa kuvita.
Peine de mort.
Peine de mort. Rafiki yake mmoja frère akasikia huruma, akaenda kwa President Lincoln akasema, Lincoln iko barabara anaandika kanote, mwende mpatie, apatie le juge principal. Ule kijana, Amen.
Amen.
Allez, kuja mbio, kuja mbio. Ilikuwa Yesu. Hakutuonyesha,
Hakuonyesha.
La grâce est grâce à celui qui la prend comme grâce.
Amen.
Leo neema iko kwako leo.
Amen.
Hii maneno niko nasikia hapa ni ya neema kwako. Ukiwa unaikamata kuwa neema kwako. Ukikataa hili neno lenyewe niko linatosha hapa mbele za Mungu na mbele ya mwili wa ndugu Jasiri. Un jour Dieu te demandera ça.
Amen.
Ukatale ukubali, Mungu atakuuliza hayo. Hii inaenda kuhakikishia uende salama.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen, amen. Malizia.
Nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita. Angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado.
Ndio. Ule mwisho bado.
Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme.
Ndio. Ufalme kupigana na ufalme.
Kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali.
Kutakuwa na njaa Matetemeko ya nchi mahali mahali.
Hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu.
Ce sont les signes de la tribulation.
Wakati huo watawasali.
Tutaonana Mungu we Mungu, we are kweli tutaona, we are kweli Mungu we Mungu akipenda tutaonana, Mungu akipenda tutaonana, Mungu we Mungu, we are kweli tutaonana, Mungu we Mungu, Mungu akipenda kweli tutaonana, Mungu akipenda tutaonana.
Bwana asifiwe. Ndio tunalika mwimbo na baada yake tutaomba Mungu, sababu hivi tunalazimika tena kushuka kule chini kuweka major.
Acha tuseme kama vile ndiye baba yangu wa ndoa, yani pare wangu. Ilipofika siku ya posho, tulikuwa tuko kwenye msiba. Nikasikia habari ya kwamba mama ametuma da Valentine pale nyumbani kwa ajili ya kunipasha habari kuhusu habari ya magonjwa ya mzee Gisa alipata ghafla. Bahati mbaya hawakutukutanisha. Tulikuwa kwenye msiba huu wa ndugu Daniel. Basi tuliporudi nyumbani, yeye da Valentine akafika mpaka kwenye kazi. Sikukuwa nilikuwa nimetoka, nikapata habari. Sio kufika kwenye nyumba. Bahati nzuri ndugu Moise naye akafika ya kwamba yawezekana wenda mkupata habari, tumefika hapa kwa ghafla kuwapasha habari. Basi mimi na mke wangu tulienda kwa rambirambi sana, ilikuwa karibuni masaa 1 za usiku. Nilipofika pale kwenye hospitali, mara nyingi desturi yangu ninapofika kumtazama mtu na kuwaka na desturi ya kumwombea, lakini hiyo siku nilikosa hata nguvu za kumwombea. Baada ya kumkutanisha yuko kwenye kitanda, nikauliza habari kwa mama na kwa ndugu Moise, nilishiwa mpaka nguvu zikanishia. Tuliongea kidogo, nikaambia mama nitakuja, nikarudi. Siku yake ya pili, yani kila muda asubuhi jioni tulikuwa tunazungurukia pale pamoja na mke wangu. Ilipofika kesho yake nikaenda. Mie kufika siku ya pili mie kufika natoka kwenye kazi, naambia ndugu yangu bofre yangu Charles aseme nakimbilia kwanza kumtazama mzee. Mie kufika kusikia kwamba aseme ambulance imempeleka Daridari. Basi nikakuja kwa haraka na pikipiki, nikafika pale, nikakutanisha mke wangu wa mama na badada hapo wako pale. Basi nikafanya kwa nguvu na jitihada ili kwamba niingie ndani. Bahati nzuri wakaniruhusu nikaingia ndani. Nilipoingia mle ndani nikaongea na ndugu Moise, nikamtazama jinsi mzee anavyopumua, nikasema basi sijui ikiwa kila ambacho Mungu amependa atimize. Nikawa ninaomba. Nilipokuwa ninaomba nikasikia machozi yanatiririka, lakini mtu wa ndani alinizungumzia hii tayari safari ya mzee. Basi nikaongea na ndugu Moise, basi hali pale ikabadilika zaidi kiasi kwamba mpaka wadoktari wakaanza ingia kuona jinsi hali imebadilika. Nikashindwa kuwazungumzia wanawake ya kwamba hali imebadilika. Nikaenda nyumbani. Mie kufika nyumbani, ilipofika saa 3 saa 4 za usiku, nikapiga magoti, niliimba kwanza nyimbo karibuni 2 au 3, nikasikia nguvu za Mungu zinaniingia, nikaanza kumwombea baba. Pofika 0 Frère Moise akaniandikia message ya kwamba mzee ametuacha. Nikasema ndio haya ambayo nimeonyeshwa. Sasa shuhuda yangu ni ipi? Wakati tulipokuwa katika makesha na wazee, maana leo tulikesha. Sasa ilifika na wakati mzee alikuwa anafanya exhortation fulani. Wakati yenyewe nilikala niko kwenye kiti, baada ya kumaliza kuimbisha, nikachukuliwa katika ono ndogo, yani ilikuwa ya haraka sana.
Nikasikia sauti kaniambia, tazama huyu mtu ambaye ananyakuliwa mahali hapa sasa hivi. Mimi kuangalia nikamwona sura ya mzee. Haleluya. Kasema na ikukua sema ilichukua muda sana. Ilikuwa ya kupita kwa haraka. Kasema basi sikuambia wazee na sikuwazungumzia hilo, lakini nilitaka nilishuhudie kadiri gisi nilivyoliona. Nasema kwamba Mungu amsaidie mzee katika safari ambayo imefanya. Nasi tuamini ya kwamba Mungu yeye peke atamchukua, lakini nimebaki na kidonda kikubwa, maana kuna mambo fulani ambayo tulikuwa tunafanya na yeye alikuwa ananisaidia. Hiyo ni siri yangu pamoja na mke wangu. Mungu aende pamoja naye kwa amani na salama. Asante.
Bwana asifiwe. Najua hivi tunafika kwenye kikomo. Tutalika mtumishi Mtulelwa kwa ajili ya kuombea hii changizo na kuomba pia mzunguko ambao utakapozunguka ili Mungu aweze kwenda pamoja nasi popote atakapozungukia hadi kwenye makaburi. Karibu kwa maombi. Ibada hii tumalize. Vingine vyote vitafanyika huko chini kwa etat major la polisi. Karibu.
Ndiyo Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu wetu, Mungu mzima na Mungu mtakatifu. Baba, tunaleta sifa, asante na shukrani mara tena mbele zako, kwa sababu Baba anasema kwamba Mungu tukushukuru kwa kila jambo. Baba, tumekushukuru kwa kazi yote ambayo tena Bwana umepata kutenda kwa ajili yetu katika mchana wa leo. Bwana, tumekushukuru kutujalia kufanya Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru kwa kazi yote, tunakushukuru kwa neno. Na hivi Baba, tunatarajia kuendelea katika zingine kazi. Tunahitaji Roho Mtakatifu, faraja uingie ndani ya kila ndugu na kila dada, ingia ndani ya familia upate kujifariji Bwana. Ingia ndani ya kanisa Baba, ingia ndani ya marafiki na majirani, majirani kwenye makaburi Baba. Tunahitaji malaika walinzi upate kutuongoza Bwana Yesu. Tutatembelea mamoto na mapikipiki, tutatembelea magari Bwana Yesu Kristo na miguu Baba. Tunahitaji mwenyewe ututangulie mwanzo hadi mwisho, tukiomba ni kupitia jina la Bwana Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen.
Bwana asifiwe. Ndio, mengine yote tunayaacha katika mikono ya la polisi na familia. Kwa hiyo sie tunaishia kwanza. Ndio, nitawajulisha ya kwamba kesho tunaendelea kukusanyika. Kesho ni siku ya tano, siku yetu ya kuingia, tunasema karibu Yerusalemu.
Kumama e, Nkolo Yesu e kumama, kumama e, mwana Nzambe kumama na yo e. Kumama e, Nkolo Yesu e kumama, kumama e, mwana Nzambe kumama na yo e.
Soignez. Gardez. Up. Au centre. Présentez. Armée. Levez. Dico. Clara. Garde à vous. Musique. Au champ.
Watanye. Garde-à-vous. Watanye. Garde. Au centre. Présentez. Armée. Levez. Dico. Clairon. Au champ.
Nasema ndio uko nasema. Bakia pale. Bakia tu vile wewe. Ugeuke mbele. Ndio watabeba.
Wewe tosha mkono.
Mwaiko lieutenant toke pale. Mwaiko lieutenant toke toka. Toka.
En avant. Marche.
Concentré, concentré.
Musimame pale. Nous devons. Puisque nous venons de quitter l'église, nous allons écouter l'aumônier qui va nous prêcher un peu. Après l'aumônier, on va appeler la famille biologique. Après la famille biologique, on va entamer d'autres cérémonies officielles de la police nationale. Je pense que nous invitons directement notre aumônier de la police nationale qui va nous prêcher et qui va nous présenter quelques histoires par rapport à l'église. Merci.
Jina la Bwana libarikiwe. Nafikiria hatuko hapa kwa muda huu kwa ajili ya ndugu yetu ambapo ameenda, ametuacha na sisi tuko njiani kwa kumfuata. Kumbe kwa hiyo tutazungumza machache tu kidogo, kwa sababu ibada yote imefanyiwa huko, na hapa tutagusa kwa sababu tulikuwa naye muda wa siku nyingi sana hapa, kwa sababu alikuwa wetu na ametuacha, kwa hiyo hatutaachilia. Kwa hiyo Pastor, fungua kitabu cha Mhubiri. Nafikiria tuko tunalialia, mtu akiwa mtoto mdogo ni lazima watu walie. Mtu akiwa mtu mzima ni lazima aliwe. Hata kongwe akifa ni lazima watu walie. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana apewe sifa. Maisha mazuri ni maisha ya wewe kuwa pamoja na
Tunashukuru sana kwa watu wote ambao tuliwahi kualika na kwa wale wote ambao wamefika hapa. Tunaanza kwanza kwa mambo ya conseil ya sécurité yenye naanza kwa meya wa jiji ya mwenyewe na conseil yote, wakubwa wetu askari, wakubwa wengine wa madivision mbalimbali ambao wanakuja kutuomboleza hapa. Ni kifo ambao imetugusa kwa rafla, kwani mtu alikuwa anatembea akaanguka, alimbeba kwa hospitali, lakini haikuwezekana, ilikuwa wakati yake. Na kwa hiyo tunashukuru Mungu. Hatutasema mingi, programu ni kidogo, kwani muda imekwisha pita, ila president atapana ka programu kadogo jinsi katafatana hadi mwisho kwa sai sai. Minda clôturer na sami na clôturer na oraison funèbre njo tutaenda kumazishi. Kwa hiyo president, après shukrani ambao mimi napatia watu wote, pana programu kidogo tuko nao, tutafanya mbio mbio, muda inapita. Asante.
Tutaenda ifuatavyo. Mkubwa analeta neno ya shukurani kwa jamaa na wandugu wote walitushiriki kiserikali na kiraia. Hapa tunaita neno ya kwanza itakuwa ya familia. Ba familia ndio banaanza kusema neno yao. Ba pili, barafiki, ni mtu aliishi hapa kwetu miaka ya kutosha hapa Kubaraka, iko na barafiki yake balilomba nabo neno. Batatu, watatu atakuwa maire de la ville. Maire de la ville atakuwa na neno. Ine ni batu ya association ya transporteur, donc ASECO. Bo batakuwa mbele. Mbele ya maire ASECO itasema na bandugu na barafiki kwa batasema, kisha maire de la ville ataclôturer parole d'honneur, kisha pale tutaita tena major komanda wa CIB atasema oraison funèbre, donc maisha ya marehemu. Tutakuwa na maji ambayo tutarudilia sote hapa, ikuwe kidogo ukubali vile itakuwa. Asante. Tunaanza na famille, représentant wa famille.
Jambo yenu. Vraiment tuko na huzuni sana sana, tunapoteza ndugu yetu hapa. Mais tunashukuru na kila mtu anaassiste na ile huzuni yetu tuko nayo hapa. Tuko ba mingi, wengine bakufika bako mbali. Alors sie tuko hapa tunaziprésente, tunashukuru Mungu amulinde, amukamate, amutie fasi ya mzuri. Asante.
Jamaa bakuwa na mengi ya kusema. Tunaita marafiki yule alijua alikuwa rafiki ya mwenzetu Kapiteni Yasif, anaweza fika aseme naye.
Tunajua inaumiza sana mioyo, lakini hatutakosa kumshukuru Mungu. Baba yetu ametuacha kama vile mnaona, ametuacha 10 na kutufariji, kwa maana mioyo yetu inaumia sana, tunakosa wapi kwa kuegemea au wapi kwa kukimbilia. Tunaomba tu.
Watu pamoja na mizigo, tunakuja kutoa pole kwa familia ya mzee wetu ambaye tulitumika naye kwa muda mrefu kazi ya barabara. Alitusaidia kwa ushauri na tukasaidiana katika mambo mengi kwa ajili ya kuongoza wanamemba wetu, lakini leo ametuacha.
Kwa wanamemba wote wa Conseil ya Sécurité na vitengo vyote vya serikali ambayo ninaona hapa, kwa mama ambaye ameachwa na mme wake pamoja na watoto wake wote, particulièrement kwa Police Nationale Congolaise, nyinyi wote, kwa vitengo vyote vya kiraia ambao vinashughulika na kubeba watu na mizigo barabarani, kwa raia na taifa lote ambao linaishi katika jiji la Baraka. Tunaamini ya kwamba kila yeyote mwenye alimjua amekuwa na ushuhuda wa hali ambayo alikuwa mtulivu, hakukuwa anasema na sauti kubwa kama vile taye yake ilikuwa kubwa, na hakukuwa na maneno makali kinywani chake. Kwa kweli ni hivyo alikuwa. Kama haumuone muteni, hautajua kama ni mbebaye silaha. Kwa hiyo kwa nguo ambayo ameivaa, nimesikia kwamba hapa tu mu territoire ya Fizi tukichanga na vile ya Baraka amefanya miaka 21, ni hivyo nimesikia, ya kikazi kwa nguo ya serikali, akihamasisha na akishughulika kwa kushughulikia watu usalama na pia ulinzi wa mali ya watu. Kazi hiyo ni kazi nguvu, ni kazi ambayo ina thamani kubwa. Ijapokuwa raia ambao wanafanyiziwa hiyo kazi barabarani labda waone thamani yao, wanaweza ona kama ni kazi ya kuchue, lakini ni kazi kubwa. Na hapo barabarani sio wasafiri na mizigo tu, lakini wamefanya kazi kubwa sana ya usalama, kuona watu ambao wanasafiri na biashara haramu ambayo ingeharibu maisha na usalama wa raia.
kuwateka nyara watu ambao wana kazi ya kiharamu, kutesa watu, kuiba watu, kuua watu na kuwa na silaha kwa hali ya kiharamu. Amefanya kazi ya kuwa jicho kubwa la serikali, kwa sababu kila aliye na mwili siku moja ataondoka, na kwa sababu ameondoka kwa wakati wake. Mtu ambaye yuko na silaha anaondoka kwa wakati, kwa kihalali, kwa kugonjwa au mwili wenyewe unataka kuondoka, unaondoka. Mtu wa silaha anaondoka akiwa shamba la mapigano, bunduki ambayo yuko nayo ikimsaidia kwa kumsafirisha na aondoke. Lakini Mwenyezi Mungu amependa yeye aondoke kwa hali ya mwili ambao ameuvaa na uache bila ile silaha ambayo alikuwa nayo iguse maisha yake. Kwa niaba ya Rais Mheshimiwa, tukimtaja Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, ambaye katiba ya nchi yetu, nchi yako ya Kongo, ndio imesema ya kwamba iwepo polisi na vitengo vyake, miongoni mwao kitengo hiki ambao kinashughulika na barabara. Kwa wakati huu ambao nchi huku kwetu province ya Sud Kivu na Nord Kivu usalama unayumba yumba, alikuwa miongoni mwa jicho la serikali likiangalia ikiwa wavamizi watafika kwenye mlango, jicho na matumaini ilikuwa nasema silaha yake itawaona komesha na atawasaka kwa kuifanya Kongo kuwa Kongo ambayo iko na nguvu, kwa sababu ni rais amempatia hiyo wazifa. Kwa niaba ya Kongo mzima na vitengo vyake tunamtakia mahali pema. Mungu aione kazi aliyoifanya na amlaze nafasi ambao umilele aupewe na nafsi yake izidi kudumu katika usalama na amani. Kwa raia ya jiji la Baraka, tunataka kukumbusha ya kwamba kukolabore, kuwasiliana vizuri na vitengo vya kisekirite ingaliki muhimu. Kweli tunashukuru wanajeshi na kazi zao, tuko tunalala tunakaa amani. Hizi siku masasa tusikie na lialia wao na wareserve wao wazalendo wanatuchapia kazi ya kutuletea amani, lakini kwa wao kujua tena na kuwa na nguvu zaidi, inaomba sote tuwe tujiunge, tutumike sambamba ili amani na usalama tuiishi, na kila mtu alichukulie hilo kama jukumu lake, kuwa jukumu lake. Ninashukuru association ya batransporteur kwa kweli, Yeye alikuwa roulage na ni alama mzuri kitengo cha kijamii kufanya hii ambao wamesema hapa ya kwamba tumetumika pamoja katika raha, katika misukusuku, na hivi kisi anakwenda kwa kinywa, kwa maneno, lakini hiyo ni tendo.